Yes.
Gai ni za nini? Pole, nyundo ni za nini?
Good morning. Good morning.
Good morning, Naomi.
Karibu.
Sama siku.
Wacha mambo. Next.
Nimekuja.
I hope umekuja kuclear.
Lakini mbona unaniharakisha?
I was going through ni tuko kazi. Woi, tuko kazi.
Najua uko kasi lakini si we have raise.
Woi, leo si mnanda. Pale tunapatanaga mnanda.
Eh, Gai.
Leo tuko kwa ofisi.
Nimekuja kuclear lile deni.
I was going through your list
Yeah.
of debt.
Yes. I know I have a date. You don't have to shout.
Everything is okay. So itahitaji tu clear.
Eh, yeah.
Unaona kulikuwa na unga times 5, sukari times 5, majani times 5, mkate times 5, rice times 5, oil times 5 na soda times 5.
Ndio. Lakini mafuta ikaled only 5 liters times one.
Tunaweka times 5 kwa sababu zimeongeza. So hizo zinakuja times 5. Hiyo 1 hakuna vile ingeendanisha na 1 na budget.
What do you mean?
Why? Na,
Unamaanisha, what do you mean, my girls? What do you mean?
haya, calm down. I tell you what I mean. Calm down. Will you calm down?
I come.
Unga ulichukua ikiwa shilingi 159.
Na nilichukua ikiwa na 150. Kwani nani bob nilishuka kwa mlango ikaongezeka?
Sahi unailipa na 210.
Na unaweka kwa nini badala kuonyesha ati hakuna usaledo?
Wacha. Hii isipokuwa basi siwezi fungua kazi. Hiyo lazima ikuwe hapo. Sahi unailipa na 210.
Kwa nini na mimi nilichukua na ile ya kitambo?
Ulichukua stock ya meli. Hiyo ilikuwa stock ya meli. Na sasa wameanza kutulipisha.
What do you mean stock ya meli? Kwani nilienda nikanunua huko kwenye the harbors?
Sasa kwani nataka mimi, kwani nilikuwa nafaa kukutolea wapi?
Si nilipata hapa kwenye the shops?
Wewe, can you
Hapana, girls, I got it from the shop.
Tukakuja kwa sukari. So kwa unga utahesabu tu 10 times 5. Sukari ulikuwa umechukua ikiwa 60 bob, sasa hii ni 180. 180 times 5. Wewe, ni nini unajifanya kama utaelewa, hutaki kuunderstand?
Kwa sababu sikuchukua na hii bei yenye imeongezeka, mi nilichukua last month the vitu that does not further.
So huo msalaba unataka kunibeba hadi Golgotha.
The vitu, but I ate the stock. I can pay so that I can for the next month.
So kitu nakwambia si calculate where my stock come from.
Now how comes? Lakini sasa mbona unaniongeza hadi vitu zenye nishakula kwa nyumba?
Why? Hiyo unalipia meli, hiyo unalipa meli,
Sasa nalipaje meli chuale na vitu ndio hizi?
ulipe ya ferry, uongeze 300 ya expressway na ulipe ku offload
Sasa hizo vitu zote na vitu zangu zilifika hata kabla express haijafunguliwa chuale, Naomi.
Guys, tunalipishwa hadi
Mnalipishwa, si ndio zenye zimefika saa hizo ndio unafaa kunilipisha zenye nitabeba saa hii.
tunalipishwa hadi sisi tunalipa hadi SGR. Sasa wacha wewe unashangaa mambo ya expressway. Tukakuja kwa rais.
Si mniue basi, serikali imeniua. Ndio huyu wewe. Sasa kwani nitakaa saidi gani ndio ni breathe?
Can you calm down?
Nita calm down aje? Na kama ni nyinyi mnanikandamiza hata majirani.
Kwa nini nani anafaa kuwa analia? Ni mimi ama ni wewe?
Sisi wote.
Mimi nalilishwa na nini? Acha nikuandikia mahesabu ulie kitu inaonekana.
Sasa kwani tunafaa tukae saidi gani ya hii nchi chuale?
Answer,
Kama ni hizi vitu tu nikibeba uliniambia ndio hii bei, nikikuja kulipa tena umeniongeza.
answer times 5 inakuja 8000. Ungekuja kitambo zilikuwa 4000, sasa ni 8.
Naomi, chuale kutoka 2400 imekuwa 8000.
Fungua haka kitu ulipe na M-Pesa ndio hii. Ulipe 8000. Tusikuwe na maongezi. Sitaki maongezi. Sitaki a lot of communications.
Si mniue basi.
Sitaki communications, please.
Niueni basi, niueni.
Sasa utafanyaje?
8000 hiyo nilikuwa ninatumia karibu mwaka mzima, sasa mnataka natumia in a month.
Can you pay my lipa deni yangu? Lipa deni yangu hapa sasa nikuweke health hazard, nikuweke security hazard.
There is God. There is God in heaven.
Ah, ni macho utakuja kufunguka. Utakuja kufunguka macho. Utaelewa uchumi pali na utaelewa uchumi inamwagika kwa mto.
Wacha nikakulange one meal a day.
Uchumi ni kitu inamwagika kwa mto saa hii. Hata ujimwage kwa mto. Na hazijaingia.
Asijaingia, si hii ndio hii message, madam. Hii si message.
Acha.
Ama sio wewe Naomi wholesalers.
Nenda.
Haijaingia.